Ningemwona Bwana Yesu, nipige magoti, nimpongeze kwa kazi zake, maana ndiye fundi wa mbingu na dunia na vitu vyote na wanadamu wote. My Savior, I love you. Uwe nami siku zote nitakupenda.
Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa unayetazama habari za mida hii, jina langu naitwa Tumaini Mufumu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia unaweza kaniita Bishop Wakawaka wa kanisa la Pentecost Wakawaka Church ambayo ipo Kibaha. Siku utakapojaliwa kufika katika kanisa letu, utalikuta kanisa linawakawaka namna hii. Mungu akubariki sana. Leo nimekuletea neno la Mungu, lakini kabla ya neno nitaomba uombe pamoja na mimi, kisha tuendelee na neno la Mungu. Hapo ulipo tumheshimu Mungu, tufumbe macho tuombe. Kama upo nyumbani, uko ofisini, fumba macho dakika chache tumuombe Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mwenye enzi, uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele zako wakati huu tukisema asante kwa wema wako na fadhili zako za milele. Asante kwa yote uliyotutendea. Hatuna cha kukulipa hata kwa pumzi hii tulio nayo, tunasema asante Baba. Nakwenda kutoa neno lako wakati huu na kuomba ukaniongoze, likamponye mtoto wako huyu anayesikiliza, likagange moyo wake huyu aliyeumizwa moyo, likamponye mgonjwa aliyelala hospitali, likamsaidie mtu ambaye ana kesi ambayo anaona hajatendewa haki. Naomba nikiamini ya kwamba umesikia na ya kwamba utatenda, ukawasaidie pia yatima na wajane. Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tuseme amen. Amina. Neno la leo lina kichwa cha habari kinachosema kwamba Mungu ni kimbilio letu. Mungu peke yake ndiyo kimbilio letu, hatuna kimbilio lingine. Yawezekana unapitia magumu, yawezekana umetelekezwa na familia, umeachwa na mume wako, yawezekana umeachwa na mchumba wako, yawezekana umefiwa na wazazi, uko na huzuni, yawezekana biashara yako ni ngumu, unajaribu kufanya kila siku, haufikishi, hautimizi ndoto zako. Kimbilio ni Mungu peke yake. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 28 mpaka wa 30. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Wewe ambaye una Biblia naamini unasoma pamoja na mimi. Ni Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mungu ndio kimbilio letu. Ukimkimbilia Mungu mpendwa, mambo yako yote yananyooka. Mungu hachangamani na dhambi. Wengi mambo yao yameshindwa kunyooka kwa sababu kule nyuma wanamchanganya Mungu na shetani. Mwingine anaenda kwenye ulevi, mwingine anaenda kwenye uchawi, mwingine anaenda kwenye uzinzi, anatoka huko anataka Mungu amsaidie, Mungu ambariki, biashara ikimbie. Dhambi ni laana. Unapotenda dhambi unajitenga na Mungu. Mungu hachangamani na dhambi. Kwa jitahidi kuepuka dhambi, ndugu yangu unayenisikiliza, unayenitazama wakati huu. Ukijitenga na dhambi, Mungu atakuwa upande wako. Mungu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Hakuna mchawi atakayekusumbua, hakuna mganga atakayekuroga, mambo yako yatanyoka, biashara zitaenda, watoto wako watakuwa wana akili darasani, wanafaulu. Kwa jitahidi kukaa vizuri na Mungu. Nakuja kwako wewe yatima, mjane, mlemavu. Najua yawezekana unapitia wakati huo mgumu, unajiona kama vile umetupwa, kama vile umeachwa.
Sikiliza, baba anaweza akakuacha, mama anaweza akakuacha, ndugu akakutenga, lakini Yesu hawezi akakutenga. Yesu ni rafiki wa karibu. Yesu ni faraja ya kweli. Ukimkimbilia ukamkaribisha moyoni mwako, atakupa raha na furaha nafsini mwako. Hautakuwa na huzuni wala majonzi tena. Jaribu kuangalia watumishi wa Mungu ambao wamemshika Mungu kikweli kweli. Tunamsoma Ibrahim, tunamsoma Isaka, tunamsoma Yakobo. Tazama walivyokaa vizuri mbele za Mungu. Mtazame Yusufu. Ni kweli alipitia mapito, lakini alipopitia mapito alikuja kutokezea kuwa rais wa nchi ile aliyokuwa ameenda kuuzwa utumwani na ndugu zake. Kwa kimtegemea Mungu anakuinua tena mbele ya adui zako. Kingine mpendwa, tumekuwa tukilaumu sana. Watu wengi wamekuwa wakilaumu ukiwa unapitia yale magumu. Yaani unapopitia majaribu unakuwa unalalamika. Usilalamike, mwangalie Ayubu. Soma kitabu cha Ayubu, anzia tu ile sura ya kwanza, endelea kusoma pale utaona. Ayubu alipitia majaribu mazito, watoto wote wakafa, mifugo ikafa. Yaani Ayubu alipitia majaribu makubwa, alikonda, alikuwa akijikuna karibia na kufa, lakini hakumwacha Mungu. Mwisho wa siku Mungu alikuja kumpa watoto wazuri kuliko wale wa mwanzo, na akaja kumpa mali nyingi zaidi ya zile za mwanzo. Kwa hiyo unapopitia ile jambo unalolipitia, jaribu unalolipitia, tatizo unalolipitia sasa hivi, hilo unaloliona wewe kwako ni gumu, usiumie moyo, maana huko mbele Mungu anakuja kukufurahisha. Hiyo ni njia ya kuipitia ili uweze kufikia mema. Kama unakumbuka kichwa cha habari cha somo letu la leo, kimbilio letu ni Mungu peke yake. Usiangalie maneno ya watu. Hao hao wanaokusema vibaya, na kuhakikishia leo, na kuhakikishia watakuja kukutangaza vizuri. Hao hao. Hao wanaokuwazia mabaya yanakuja yanawageukia wao, alafu wanakuona wewe Mungu anakuinua mbele za macho yao. Mtegemee Mungu mpendwa, maana hakuna kimbilio lingine ila ni Mungu peke yake. Ukienda kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea pale, inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Utaendelea mwenyewe pale mbele, lakini ni kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, wala hautapungukiwa na kitu. Mfanye Yesu kuwa mchungaji wako. Sasa nitakwenda kukusalisha sala ya toba, wewe ambaye unatamani kuwa karibu na Yesu. Pengine umeona mambo yako hayaendi na umejigundua hauko vizuri, hauko vizuri na Mungu. Nitakuombea sala ya toba, na baada ya hapo Mungu atakuwa amekusamehe dhambi bure bure kabisa, dhambi unasamehewa bure, na atakubariki haja ya moyo wako. Naomba ufumbe macho mpendwa, ambaye unatamani kuwa karibu na Mungu ili jambo lako hilo lifanikiwe. Sema, Ee Baba Mungu, niko mbele zako wakati huu nikisema asante Baba, na kuomba unisamehe dhambi zangu zote, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, lifute kwenye kitabu cha hukumu. Ee Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, uyatawale maisha yangu, unibariki maisha yangu, nami nitakuwa safi kuliko theluji. Naomba nikiamini ya kwamba umesikia, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sema amen. Okay. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni bishop wa Kawaka. Kanisa lipo Kibaha pale, maili moja pale. Ukifika maeneo yale uliza tu kanisa Wakawaka Church, Pentecost Wakawaka Church. Nina huduma ya kuwajali yatima, wajane, walemavu. Kuwa na moyo wa kumhurumia yatima, kuwa na moyo wa kumsaidia mjane, hata kama unamwona ni tajiri, anahitaji faraja. Nenda katembelea wagonjwa hospitalini. Hivi ninavyoongea na wewe mpendwa, nimenunua kiwanja tayari, na wahudumia yatima, lakini nimenunua kiwanja ambacho kinatakiwa Kujengwa, kuweka matofali na nini na nini na nini. Kwa hiyo wewe ambaye unaguswa na Mungu kuisapoti huduma hii ya kuwajali yatima, wajane na kuwatembelea wagonjwa, kama unaguswa, unatuma sadaka yako kwenye namba 0719 86 26 13, 0719 86 26 13. Kama utasahau, nenda YouTube andika Tumaini Wakawaka, nenda Insta Tumaini Wakawaka, Facebook Tumaini Wakawaka, utakuta namba zangu za simu hapo. Kwa hiyo unaweza ukatuma kupitia namba hiyo. Unaiona namba inapita hapo chini, hapo chini, angalia hapo mbele yako chini kuna namba inapita. Hiyo ndio namba unaweza ukatuma sadaka yako wakati wowote. Kumbuka, unapomhurumia yatima au unapotoa sadaka kwa ajili ya yatima, umezivuta huruma za Mungu kwako. Ninakuhakikishia hilo tatizo lako haliwezi likakaa, maana Mungu ni baba ya yatima, ni mume wa wajane. Lakini pia nikukaribishe kuangalia nyimbo zangu YouTube. Angalia nyimbo zangu YouTube, utakuwa unakutana na neno la Mungu kila wakati linakubariki. Na furaha sana kuongea na wewe leo, mtumishi wa Mungu unayemtazama mahali hapa. Nazidi kukuombea kwa Mungu, Mungu akufanikishe katika mema yote, abariki familia yako. Wewe ambaye umeachwa na mume, amrudishe mume wako. Ninamvuta kwa jina la Yesu arudi kwenye familia yake.
Oh, I wish ningemwona Bwana Yesu, nipige magoti, nimpongeze kwa kazi zake. Maana ndiye fundi wa mbingu na dunia na vitu vyote na wanadamu wote. My Savior, I love you. Uwe nami siku zote nitakupenda.
Okay, ndugu yangu unayemtazama wakati huu, ambaye umepitia gumu lolote lile linakusumbua, changamoto yoyote ile ulikuwa unahitaji sana Mungu akusaidie kupitia watumishi wake, niko hapa kwa niaba yake kukusaidia, kukuombea. Kwa hiyo naomba uangalie hapo chini, kuna namba za simu zinapita hapo. Hiyo namba unaona hapo, hiyo chini hapo. Andika hiyo namba, unaweza ukanipigia sasa hivi ukaeleza shida yako, nikakuombea hapa hapa na nikakuelekeza jinsi ya kufika kwa ajili ya kuendelea na huduma ya maombezi. Lakini pia unaweza ukatuma message. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Karibu sana ndugu mtazamaji, na Mungu anakwenda kutenda muda huu utapokea. Kama ambavyo najua Mungu wetu ahadi zake ni za ukweli. Mungu ahadi zake ni za kweli. Akisema anafanya. Amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyojua. Hakuwa anatania. Kwa hiyo piga simu yako hapo, eleza shida yako, tumwambie Mungu akutendee. Naona kuna simu hapa inaingia. Halo? Naona imekatika. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu ukaeleza tatizo lako, nami nitaliwasilisha kwa Mungu, naye atakwenda kukujibu na atakujibu haraka. Nimeona akiwatendea wengi. Lakini pia nina huduma ya maombezi kila Jumamosi ya mtu mmoja mmoja, kila Jumamosi maombezi ya mtu mmoja mmoja, na kumsikiliza na kumshauri, hata wale wenye matatizo ya ndoa. Naona kuna simu inaingia hapa. Halo? Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri, habari za nyumbani?
Amina, sijui.
Unaitwa nani?
Sasa
Ndio.
mimi huduma yako nimeipenda.
Ndio.
Yangu naitwa Sara Vincent.
Ndiyo, Sara Vincent.
Yeah. Lakini mtumishi, napenda na mimi kuimbaji, napenda, lakini bado sijapata hicho kibali cha kujitegemea mimi kama mimi.
Kwenye uimbaji. Okay, unapenda kuwa mwimbaji ila haujapata nafasi ya kufikia hatua hiyo.
Yaani mwimbaji kwenye kwaya nyingine naimba kwenye kanisa na ni mwanakwaya, naimba siku ya kwanza na ya pili, lakini natamani niwe peke yangu, yani kama wewe jinsi ulivyotoa albamu ukiwa peke yako.
Haya, unakaa wapi?
Mimi niko Dar es Salaam Temeke.
Haya, unipigie simu Jumamosi, tuonane Jumamosi, nitakusaidia maana nina studio ya kurekodi na mume wangu ni director wa video, atakufanyia video vizuri kwa bei poa na quality, na nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Kama hujui kuandika nitakuandikia. Kwa kuwa na amani, hapa ndo penyewe. Kwa tatizo hilo kuna mambo mengine hayahitaji maombi, vitendo tu.
Ni kweli, ni kweli.
Haya, kwa hiyo nitafute Jumamosi tukutane, nikusaidie kwa swala hilo.
Ndio. Amina, Mungu akubariki.
Amina, asante.
Haya, kazi njema.
Amina. Wewe ambaye unajisikia labda una maumivu sehemu yoyote hapo ulipo, labda tumbo linakuuma ghafla, kichwa kinakuuma, usiku unaota ndoto mbaya, unaota unakimbizwa. Kuna mwingine unaota tu unakimbizwa, unaamka umechoka, wamekulimisha huko, yani umechoka. Piga simu hapa nikuombee, alafu uone usiku wa leo kama utalala kwa shida, utalala usingizi kama mtoto mchanga. Yaani maombi ni silaha, maombi ni kiboko ya wachawi. Kama unahisi kuna wachawi wanakuchezea, piga simu hapa tukuombea, ama tuma message, tutakuombea na Mungu atafanya. Mungu wetu habahatishi, Mungu wetu ni wa kweli. Kama una tatizo la mapepo analiondoa. Ya. Kama ni biashara yako unaona imekuwa ngumu, tusisingizie watu. Kaa vizuri na Mungu, epuka dhambi, alafu muombe Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namba hizo hapo kama ndio unaingia sasa hizi kuangalia TV yako hapo nyumbani. Naitwa Tumaini Mufumu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na unaweza ukaniita Bishop Wakawaka. Kanisa langu linaitwa Pentecost Wakawaka Church ambayo ipo Kibaha maili 1, ambayo umefika sasa hivi kwenye TV yako. Na ukitaka kupata namba zangu za simu hizo hapo chini zinapita hapo. Ya, unaweza ukanipigia ukasema hitaji lako ama unahitaji Mungu akutendee nini na Mungu akafanya. Kuna mwingine anahitaji mtoto, umeisubiri mtoto upati mtoto. Kumbuka Mungu alimwambia mke wa Ibrahimu atazaa, na alizaa mtoto akiwa mzee. Wakati watu wanasema huyu mzee atashikaje mimba? Lakini Mungu ndipo alipofanya. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Inawezekana binti umefikia wakati wa kuolewa. Naona kuna namba inaingia hapa. Halo.
Halo?
Halo, Bwana asifiwe.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Habari za nyumbani?
Nzuri, habari za kwako?
Nzuri. Sogelea simu kidogo, naongea na nani?
Naongea na Siku pia.
Uko wapi?
Niko Kitunda.
Kitunda. Nakusikiliza mtumishi.
Niko na hitaji langu, naomba niombewe nipate kibali kwanza, nijue kuomba vizuri na kuwe na madeni nipate mtaji wa.
Sogelea kidogo simu nikusikie.
Nasema hivi, hitaji langu nataka niombe nipate kibali cha kuomba,
Ndio.
halafu na kuniombewe nipungukiwe na madeni na nipate mtaji.
Una madeni na unahitaji mtaji. Haya, nitakuombea sasa hivi. Kuna lingine?
Na jingine mwanangu wa kiume anaitwa Yahaya naye apate kazi.
Apate kazi. Sawa. Nitakuombea sasa hivi, lakini uhakikishe nitakuombea sasa. Be?
Mwanangu wa kike anaitwa Jacqueline Miltani Shayo apate mtoto.
Amina. Sasa nitakuombea sasa hivi, lakini naomba uhakikishe Jumamosi umenitafuta kupitia hizo namba unaziona hapo chini. Si unaziona namba hizo?
Ndio.
Ehe, unitafute Jumamosi wakati wowote, ufike mahali ambapo nipo, nitakuelekeza, tutaongea mengi, nitakushauri mengi. Na hapa nitakapokuombea sasa hivi ninakupa tu siku 7, Mungu atakuwa ametenda. Sema amina.
Amina.
Aya, fumba macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mwenye enzi uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mahali hapa kwa ajili ya kazi yako Baba. Tunakuomba, nakuomba Mungu mwenye enzi ukamwangalie dada huyu. Tazama hitaji la moyo wake, anahitaji watoto wake wapate kazi. Tazama matatizo yake yote Baba, umeyasikia akiyatamka hapa mbele zako. Na kuomba ukamsaidie kama nilivyomtamkia mimi mtumishi wako. Ulisema mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Basi ninalifunga ili kwamba ndani ya siku 7 atakuwa amepokea muujiza wake na atashuhudia na atakuja kutoa ushuhuda kwamba Mungu kweli wewe unaweza, maana hakuna linalokushinda. Naomba nikiamini ya kwamba umetenda katika jina la Yesu, sema amina.
Amina.
Amina. Usiache kupiga simu Jumamosi.
Haya.
Haya, asante. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda na akiahidi amesema ukweli na atatenda. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amini kwamba imekuwa, utaona imekuwa. Kwa hata unapokuja kuombewa hapa, amini imeshakuwa. Naona kuna namba inaingia hapa. Halo.
Habari.
Nzuri, habari? Niambie ndugu yangu.
Hii namba ni ya mtumishi.
Umesema?
Hii namba ni ya mtumishi wa kanisa la Kibaha.
Ya Bishop Wakawaka hapa.
Nilikuwa naangalia hapa kwenye TV na mimi.
Ndio, nakusikiliza sasa.
Sasa mimi hoja yangu kidogo nataka kufanana na huyo uliyemwombea sasa hivi, nilikuwa naomba na mimi nangu Mungu amjalie apate kazi.
Mtoto wako anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Protas.
Protasi. Apate kazi, si ndio? Haya, nakuombea, lakini hakikisha Jumamosi umenitafuta kwa ajili ya muendelezo wa maombi. Umenisikia?
Haya.
Hakikisha Jumamosi umenitafuta uje Kibaha.
Haya.
Haya. Basi fumba macho tuombe. Baba Mungu, nakuomba ukamtazame mtoto huyu mama Protas, anahitaji kazi, atakuwa ameteseka sana mpaka amekukimbilia wewe Baba. Ameamini kwamba wewe ndiyo kimbilio. Mungu ndio kimbilio letu, hakuna mwingine. Ameshajaribu kote, imeshindikana. Na kuomba ukamtendee muujiza Baba, akapate kazi. Na si kazi tu, kuna mengi najua hajayasema hapa, mama yake anaweza kaja akayasema Jumamosi, lakini Mungu naamini umeshaanza kutenda na utatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na kuomba Mungu mwenye enzi ukajifunue, ukaonekane, kwa maana sisi hatuwezi, ila wewe ndio unayetenda. Naomba katika jina la Yesu, sema amina. Sema amina mpendwa.
Amina.
Amina. Naomba usiache kupiga simu Jumamosi. Na amina.
Amina.
Mtazamaji unaendelea kutazama mahali hapa na kutusikiliza, kama unaguswa na huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba hiyo. Wewe mwenyewe unaweza kuamua kutuma sadaka ya huduma hii, huduma iweze kuendelea mbele. Kanisa bado ni changa, lakini Biblia inasema walipo wawili watatu, mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo unaweza kutusapoti kwa namna moja au nyingine. Tuma sadaka kwenye namba hiyo, jina linakuja Tumaini Mufumu. Lakini pia na huduma ya kuwajali yatima, wajane, walemavu na wagonjwa. Kama unaguswa, tuma chochote hapo, utabarikiwa. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Abe?
Nimeona kwenye
Ndiyo.
nilikuwa naomba nami msaada wa maombi, nilikuwa nahitaji mtoto.
Unahitaji mtoto. Una muda gani hujapata mtoto? Yaani una muda gani?
Ninao wawili.
Ndiyo.
Ninao wawili.
Ndiyo. Unataka watatu?
Nahitaji mtoto watatu. Sasa huyo wa pili ana miaka 7.
Sawa. Sawa. Mungu atakutendea.
Ndio.
Kama alimtendea Sara mke wa Ibrahimu akiwa bibi kizee akashika mimba, wewe bado. Sauti yako naisikia, wewe bado kabisa.
Ndio.
Utapata tena, utapata haraka.
Ndio.
Tarehe kama leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 4, tarehe 5.
Tarehe 5. Basi tarehe 5 mwezi ujao utakuwa mjamzito. Uje tu na kipimo cha mimba Kibaha. Tarehe 4, tarehe 4 nimehesabu. Tarehe 4 mwezi ujao utakuwa mjamzito kwa imani. Sema amina.
Amina.
Lakini hakikisha umenitafuta Jumamosi uje kwenye mwendelezo wa mafundisho na maombezi.
Ndio.
Haya, weka imani. Alafu si uko na mume wako hapo eh?
Ndio niko naye.
Ah, Biblia inasema usijue mke na mume sio dhambi.
Ndio.
Umpe vizuri. Haya.
Ndio.
Haya, asante. Mpe vizuri. Mpendwa, endelea kunisikiliza na kunitazama. Nilikuwa nakwambia kwamba nina huduma ya kuwajali yatima, wajane na kutembelea wagonjwa hospitalini. Kuna wakati unamtembelea mgonjwa hospitalini unamkuta hana ndugu, kweli yuko hospitali. Wewe mwenyewe umeshakwenda hospitali ukaona uko mzima hivyo hivyo. Ukafika hospitali ukiwa huna hela hospitali, unaweza ukafa. Kwa hiyo kuna watu tunakuta wanahitaji support, unamwombea ndio, lakini bado muombee, lakini Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba hiyo hapo. Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Naona hiyo imekatika. Endelea, unaweza ukapiga tu simu hapa, tutakupokea. Piga simu, tutakupokea. Halo.
Halo.
Habari?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za kwako?
Nzuri. Nani?
Unaongea na Elizabeth.
Elizabeth. Uko wapi Eliza?
Nipo Gongo la Mboto.
Bishop Wakawaka hapa, niambie.
Mimi niko Kitunda. Nilikuwa na ombi langu.
Ehe.
Nilikuwa naomba uniombee nijifungue kwa njia rahisi.
Wewe ni mjamzito? Wewe ni Mkristo au ni Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Ah, imani yako imekuponya, utajifungua salama na maumivu hayatakuwa makali sana.
Amina, maana nikijifungua afariki.
Ukijifungua mtoto anafariki. Sasa huyo hatakufa. Tayari umeshamshtaki kwa Mungu. Ninakuambia katika jina la Yesu utazaa salama na mtoto atakuwa mzima na maumivu ya uchungu hayatakuwa makali sana. Sema amina.
Amina.
Lakini hakikisha Jumamosi umenitafuta.
Amina mtumishi.
Hakikisha umenitafuta Jumamosi. Nitakwambia mengi zaidi ambayo Mungu atakuwa ameniongoza, maana huwa ninaomba mpaka usiku wa manane, nafunga na kuomba. Kwa hiyo kuna majibu mengine Mungu anaweza kama ameniongezea kukwambia wewe.
Amina mtumishi.
Aya, ngoja tukate na mwingine tena tumsaidie. Ya, kama nilivyokuwa nasema, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Unapopiga simu, amini kwamba umepokea tayari kwa jina la Yesu. Halo. Halo.
Halo.
Habari? Halo, nakusikia. Halo.
Apunguze sauti ya TV yake. Apunguze sauti ya TV yake.
Sawa sawa. Haya, naona zimepigwa simu zimekatika hapa. Unaweza ukapiga simu yako, sema haja ya moyo wako unayohitaji Mungu akutendee. Hata kama umekimbiwa. Yeah, mimi na ushuhuda. Mimi na ushuhuda, nitakupa ushuhuda. Tuma message, unaweza ukatuma message kwenye namba hiyo hapo. Tuma message. Kama unaona simu inatumika, tuma message. Mimi nitakujibu kwa wakati wote. Nikuta tu message yako mimi nitakujibu na nitakusaidia. Wewe unayepiga piga tu, alafu nitakupa ushuhuda mimi nimepitia. Halo? Halo?
Halo.
Habari? Habari? Niambie. Niambie unasemaje mtumishi wa Mungu?
Salama za kwako?
Nzuri. Nani? Nani?
Nzuri. Unaongea na Martha.
Punguza sauti ya TV.
Niko mbali.
Ehe, niambie Martha.
Safi. Niko Kipunguni Mashariki.
Wapi?
Kipunguni Mashariki.
Kipunguni Mashariki. Haya, niambie hitaji lako.
Ndugu yangu mimi nataka uniombee kwamba nipate baraka. Alinimemea mwanangu wa kwanza, aliniambia na matambaa, lakini Mungu aliokoa ajabu, nikapata mtoto wa pili, ni mtoto wa kiume, wa kwanza wa kiume, wa pili ni wa kiume, ila na changamoto kwenye ndoa yangu.
Changamoto gani?
Changamoto yangu yani ninatukana kila siku na mamangu mkwe. Sasa tunajua wakuli ya kuoza, lazima nitapata changamoto kidogo kwenye ndoa.
Okay. Basi kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu anaweza kumnyosha Mkuria akakaa vizuri,
Ndio,
akakupenda na nyinyi mkapendana, akainyosha ndoa yenu.
ndio.
Wewe unahitaji maombi na unahitaji counseling, unahitaji ushauri.
Yaani mimi nahitaji maombi na niokoe Yesu.
Unatakiwa maombi na ushauri, na kuna vitu fulani naweza nikakushauri mimi kama mimi.
Ndio.
Punguza sauti ya TV wakati tunaongea.
Sawa mama.
Kwa hiyo naomba nitafute Jumamosi.
Ndio, saa ngapi?
Yaani unatakiwa ukae na mimi kwanza, mimi niliyepitia. Alafu nikushauri, alafu nikuombee.
Ndio. Sawa, saa ngapi?
Muda wowote Jumamosi nipigie simu uje Kibaha na nitakushauri mengi na Mungu atakutendea.
Sawa dada, nashukuru kwa hayo mema.
Haya, na kama utaguswa kujali yatima, unaweza ukafanya hivyo bado. Unapomjali yatima pia unavuta huruma ya Mungu kwako. Mungu anaweza kufanya muujiza mkubwa sana.
Safi dada,
Navokata hii simu nitatoa ushuhuda kwa kifupi tu ambao mimi nimepitia.
nashukuru sana. Mungu ni mwema kwa kila jambo.
Amen. Taongea tu kwa kifupi mpendwa, mimi nilipitia. Ndio maana na ujasiri wa kuambia Mungu atakutendea. Yeah. Nimeishi na mume wangu, tukawa tumefunga ndoa ya kiserikali miaka kama 10 huko nyuma. Lakini akanitelekeza, akanikimbia na watoto, akakaa na mwanamke mmoja hivi Mzambia huko. Mwaka mzima apigi simu, afanyi chochote. Basi namshukuru Mungu, watoto wangu ni
Darasa la 5 na la 6.
wakawa wakimuomba Mungu, wakimuomba Mungu, analia kanisani, wanamuomba Mungu, baba rudi, baba rudi. Kapiga simu mwezi wa 9 mwaka jana mwishoni, kapiga simu, mke wangu nisamehe, mke wangu nisamehe, nimejifunza, kaongea yote. Nikamsamehe, nikamwambia ukifika tunafunga ile ndoa ya kanisani sasa. Hiyo ilikuwa mwishoni.
Ilikuwa ni mwaka jana.
Kafika kahangaikia ndoa, ndoa nadhani
Tumefunga ndoa. Ukienda YouTube yangu ukiandika Tumaini Wakawaka Easter
Tumaini Wakawaka Facebook, Tumaini Wakawaka utaikuta harusi yangu pale. Mungu ameibariki.
imekuwa vizuri kabisa. Kabla sijafunga ndoa siku 5 nyuma, mwanamke yule
Akaniambia utakufa utafunga ndoa. Na mume wangu Allen atarudi kwake.
akarudi kwake.
Akasema, mwambie nitarudisha kwako, ila kwa sababu ya muda tu ningekuonesha message hapa kwenye simu zipo.
Nikamwambia
Nikamjibu kwa message, hajui Kiswahili Mzambia. Nikamjibu Kiingereza, nikamwambia haya na
tamke atakurudia. Shukuru Mungu
akaiona ndoa inafungwa tarehe 18 mwezi wa 12 Mwaka jana. Navyoongea na wewe amekufa siku ya Christmas. Halo?
Halo.
Habari?
Salama.
Ni nani na upo wapi?
Naongea na Sina.
Be?
Naongea na Ana.
Niambie, unahitaji Mungu akutendee
Pia ana unahitaji nini?
Naomba uniombee kupata mtoto.
Unataka mtoto?
Ndio.
Unahitaji mtoto, si ndio?
Ndio.
Haya, siku ya Jumamosi, sawa? Njoo, nenda duka la dawa nunua kitu kile kile mimba kile.
Kipimo cha
Unanisikia?
Ndio.
Kanunua kipimo cha mimba siku ya Jumamosi, njoo nacho nitafute Kibaha. Takupima mimi mwenyewe. Alafu mwezi unaofuata tarehe kama hiyo ambayo utakuja hiyo ya Jumamosi, tarehe kama ile pale utakuwa na mjamzito. Kwa ajili ameangamizwa. Kwa hiyo Farao ataangamizwa mbele ya macho yako. Halo? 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 Nzuri. Naongea na nani? Wa wapi?
Napenda kutoka Arusha.
Niambie unahitaji Mungu akutendee nini?
Na mtoto wangu anaumwa, anahitaji maombi.
Anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa na mapepo.
Mapepo. Mapepo? Anasumbuliwa na mapepo? Sawa, naomba unipigie muda wa saa 4 usiku. No.
Ndio.
No, nipigie saa 5 usiku. Nitakuombea mtoto wako na Mungu atafanya. Sema amina. Aya. Okay, kwa hiyo mpendwa, nakupa tu tumaini kwamba kile kilichoibiwa, haki yako iliyoibiwa lazima irudi. Kwa hiyo usijali, Mungu anaona, ni mapito tu, lazima uyapitie. Huwezi ukafikia mema bila kupitia huku. Huwezi kufika ngazi ya 10 bila kupitia ngazi ya kwanza. Kwa hiyo jipe moyo, Mungu anakuona. Kabla sijaondoka hapa, nitakuacha na wimbo unaitwa Imetosha. Unaitwa Imetosha. Huo wimbo utakufariji sana na utakuponya wewe ambaye utakuwa hujapiga simu. Halo? Halo? Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ni nani na unahitaji Mungu akutendee nini?
Anita Dali.
Unahitaji Mungu akutendee nini mtoto mzuri?
Faulu mtihani. Faulu mtihani.
Ufaulu mtihani? Amina. Uko darasa la ngapi?
Safi.
Uko darasa la pili. Haya, mwambie mama anipigie simu saa 5 usiku nikuombee kirefu zaidi. Alafu unakaa wapi? Unakaa wapi? Unakaa wapi?
Bagamoyo.
Haya, uhakikishe Jumamosi umekuja Kibaha.
Haya.
Jumamosi mnipigie simu. Mpendwa, ndio hivyo Mungu anaendelea kuwafungua watu wake na matatizo yao. Nimemuona Mungu katika maisha yangu. Mimi ni ushuhuda, mimi mwenyewe Mungu amenitendea. Mwanaume karudi, hivi ninavyoongea na wewe anatunza familia, hivi ninavyoongea na wewe amebadilika kabisa. Kumbuka Mungu anaweza kubadilisha. Nilimwambia Mungu, kama unaweza kubadilisha majambazi, unashindwa kumbadilisha huyu? Hapana, unaweza yote. Kwa hiyo Mungu akanitendea. Kwa hiyo na wewe jambo lako Mungu atakutendea. Kwa wimbo utakaosikia hapo mwishoni utakufariji na utakutia moyo sana sana sana. Halo?
Halo.
Habari?
Salama kabisa.
Ndio. Unahitaji Mungu akutendee nini na nani jina lako?
Naitwa Fadhili Mwenda Mseke.
Ndio.
Mimi kwa kweli nakupa hongera tu, huo wimbo nimeupenda sana, Mungu akubariki.
Oh, I wish ningemwona Bwana Yesu.
Ulikuwa unapita saizi kwenye TV hapa.
Okay.
Nimeupenda, Mungu akubariki. Yaani hapa nakuona live nyumbani mwangu.
Amen. Basi sasa kwa sababu umesema hivyo,
Ndio.
Mungu akijalia hapa tunaweza tukakupigia wimbo unaitwa Atarudi Yesu.
Ndio.
Unaweza kupiga wimbo unaitwa Atarudi Yesu. Huo wimbo utakufariji sana.
Amina, Mungu akubariki dada yangu.
Amina. Wewe unahitaji Mungu akutendee nini?
Naam.
Unahitaji Mungu akutendee nini?
Nataka mambo mengi tu, mafanikio, ufanikiwe, maisha yaende vizuri.
Aya, tuma sadaka ya kujali yatima na wajane, mambo yako yanyooke.
Amina, Mungu akubariki.
Namba ndio hiyo, jina Tumaini.
Asante sana dada Tumaini.
Unitafutie Jumamosi eh?
Nitakutafuta dadangu. Nadhani siku moja tulishaonana kwenye daladala.
Ndiyo, Mungu akubariki kakaangu.
Asante sana.
Aya. Sasa hivi kanibariki nina gari.
Amina, Mungu akubariki nawe pia.
Amen. Mpendwa mtazamaji, naona unazidi kubarikiwa kabisa. Najua kuna mwingine ameshaanza kupokea uponyaji hata kabla hajapiga simu. Maana Mungu mambo yake ni ya miujiza na ni ya ajabu. Kwa hiyo anaweza kukuponya wewe hata ambaye bado hujapiga simu hapo. Wewe unataka mchumba, unataka kuolewa. Ukikosea kuoa, ukikosea kuoa au kuolewa ukakosea, huwa ni shida sana. Kwa hiyo unatakiwa muombe Mungu sana akutendee. Kwa kama unahitaji mume mwema, mke mwema, piga simu hapo nikuombee au tuma message. Lakini pia Jumamosi unaweza mkapiga namba hiyo, andika hiyo namba unayotazama hapa, andika hiyo namba hapo pembeni. Unaweza ukanipigia Jumamosi, nina huduma ya kuombea mtu mmoja mmoja siku nzima, yani na kuombea ni kazi ya Mungu. Tumeamua kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mungu. Yeah. Nimesikia muone kama mtu anajiuliza sasa zinawakaaka ni nini? Huo ni umeme, ni nyaya za umeme hizo. Mimi ni mwimbaji, kwa mwimbaji anaweza takiwa kuwa mbunifu. Ni umeme ambao yote haya ni mafunuo Mungu alinifunulia kama unavyoona. Lakini taa ya miujiza pia ina miujiza ndani yake. Nikipita sehemu ina maujambazi yanakimbia yenyewe. Na ushuhuda nitakuja kutoa siku moja, sio leo. Yanakimbia yanatimua majambazi. Nimeenda msibani juzi, imekuwa ni faraja. Msiba mzima unacheka. Yaani watu wote msibani wanacheka tu. Mpaka watoto wakaacha kula. Kwa hiyo ikawa ni faraja. Kwa hiyo taa imekuwa ni kitu fulani ina fit kila sehemu. Halo. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Halo.
Unaitwa nani na unahitaji Mungu akutendee nini?
Apunguze sauti ya TV.
Unasema?
Punguza sauti ya TV.
Basi ngoja niende mbali kidogo.
Aya. Unaitwa nani na unahitaji Mungu akutendee nini?
Mimi naitwa Eliza Jobu.
Ndio.
Nina matatizo ya kuumwa miguu kwenye magoti.
Ehe.
Yananiuma sana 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 kwenye magoti.
Pole.
Mpaka miguu yote inaniuma.
Nimeshakuelewa kwenye miguu. Kuna lingine?
Kuna lingine na mwili nao unaniuma. Halafu na nani hii kwenye biashara
Biashara yako haiendi.
sifanikiwi chochote kwenye biashara, hata ningefanya nini sifanikiwi.
Sawa. Aya, nisikilize sasa.
Halafu na nani hii, mimi ni mtu wa kudhulumiwa. Mtu akisema nikopeshe hela nampa, lakini kulipwa silipwi.
Haya, nisikilize sasa.
Yaani sifanikiwi chochote. Halafu na watoto nao nikiomba hela wanalalamika, ndio wananipa, lakini hivi hivi hawanipi.
Haya, nisikilize mama. Mungu anakwenda kuyanyosha yote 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 yote.
Ndio.
Najua una mengi ya kusema na mimi, na kuomba mtafute Jumamosi. Lakini kabla ya Jumamosi, kwa niaba ya wanaoumwa miguu kwa uzee, kwa niaba ya wanaoumwa miguu, nisikilize, nisikilize.
Mimi siumwi na uzee. Nimeanza kuumwa miaka mingi.
Nisikilize mama.
Na miaka 25.
Ninakujibu hili swala hapa kwa niaba ya wanaoumwa miguu wote. Ziko dawa Ambazo dawa kabisa, dawa za vidonge kwenye duka la Wahindi. Tumesaidia watu wengi sana, ni kama umepelekwa India kutibiwa. Kwa hiyo nimeongea hili ili wote wanaoumwa miguu, wanamjua mtu anaumwa miguu na tatizo la moyo kujaa sijui mafuta nini, ziko dawa kabisa pharmacy za Kihindi.
Sasa mimi magoti yenyewe yalivyoanza sivyo, sio yalianza tu.
Naomba unisikilize mtumishi wa Mungu.
Nilichomwa na kitu, lakini kitu chenyewe sindano, lakini sindano sikuiona na shimo sikuliona toka mwaka 98.
Nisikilize mtumishi. Nisikilize mtumishi wa Mungu.
Umenielewa? Ehe,
Ya, mimi nimeisha kuelewa.
ndio.
Kwa hiyo nitafute Jumamosi.
Ehe,
Muda wote nipigie simu, hakikisha tumeonana Jumamosi, tutaongea mengi sana, nitakushauri mengi na anahitaji dawa nitakupa, maana Biblia inasema imani bila matendo imekufa.
niko mbali,
Kwa hiyo kuna mambo mengine yanahitaji.
niko mbali kidogo.
Uko mbali, uko wapi?
Pigie simu kusema nije huko na nauli sina.
Uko wapi mama?
Mimi niko Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Gongo la Mboto sio mbali mama.
Sasa kama sina uwezo, yani mtu sina uwezo, ndio maana nitaka
Nitakutumia nauli usijali. Nitakutumia nauli usijali. Wewe nipigie simu mimi nitakutumia nauli.
haya.
Amina.
Haya,
Uliyekata tamaa.
na ubarikiwe na Mungu akutangulie na akupe maisha marefu.
Amen. Uliyekata tamaa, uliyeumizwa moyo, usivunjike moyo. Liko tumaini ambalo ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo nitafute, andika namba hizo, nipigie simu Jumamosi. Kila Jumamosi tuna huduma ya maombezi na Mungu atakutendea ya mtu mmoja mmoja. Tena hasa wewe unayesumbuliwa na ndoa yako, nitafute, nitakushauri. Nitakushauri na Mungu atakutendea na nitakuombea. Wale mliofungua TV sasa hivi, naitwa Tumaini Mufumu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia unaweza kaniita Bishop Wakawaka. Kanisa linaitwa Pentecost Wakawaka Church ambalo lipo Kibaha maili 1. Kwa karibu sana. Wimbo. Haya ni mafunuo ya mtu Mungu aliyomfunulia. Ya, usiku kujua injili iko wapi. Ni mafunuo tu. Lakini taa miujiza kama nilivyokuelezea. Nikifika kwenye msiba inafariji watu, wanacheka msiba mzima, wanafarijika. Wanapunguza huzuni. Nikifika kwenye furaha hivyo. Nikifika katikati ya watu wasiofaa wanakimbia. Kwa hiyo mtaa ambayo pia Mungu amenipatia na kibali fulani hivi. Yeah. Hivi nimefika hapa, hapa ni unafahamu Praise Power Radio eh? Hapa inaitwa Ebenezer TV. Ebenezer TV hapa ambapo ndipo kuna Praise Power Radio kanisani kwa marehemu mama Rwakatare hapa. Ndugu yangu nilivyoingia watangazaji wote karibu wakimbie. Watangazaji wote. Lakini cha ajabu namshukuru Mungu wamepokea upako kupitia taa hii. Hapa nitaondoka nimeibariki studio. Yeah. Nenda YouTube andika Tumaini Wakawaka, utaona nyimbo zangu.
Kwa kazi zake.
Ukiandika Tumaini Wakawaka, YouTube, Insta, Facebook, popote. Andika Tumaini Wakawaka, utaona nyimbo zangu na namba zangu za simu. Halo.
Halo.
Amen, halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Shikamoo.
Marhaba, ni nani na unahitaji nini? Mungu atende.
Mimi naitwa Janet James Adela.
Ndio.
Nilikuwa naomba mnisaidie nifaulu mtihani wangu wa darasa la 4.
Okay. Imani yako imekuponya, Yesu alikuwa anasema. Sema amina.
Amina.
Utafaulu kwa kishindo.
Amina.
Naomba unitafute Jumamosi ufike Kibaha.
Na Mungu aitimize. Mtoto wa kike katika familia, mimi ni mtoto wa kike.
Na Mungu atakuinua, utakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Amina.
Hata rais wetu wa sasa hivi alikuwa mdogo kama wewe.
Amina.
Hakujua kama atakuja kuwa vile, lakini Mungu amemfanya vile.
Amina.
Atakuinua. Kwa hiyo naomba nitafute Jumamosi, usiache.
Sawa.
Lakini wale mnaoguswa mnaweza mkatuma sadaka kwenye namba hiyo hapo mnaiona inapita, kwa ajili ya huduma hii na kwa ajili ya kuwajali yatima, wajane na ujenzi wa nyumba ya yatima. Lakini naomba nikutie moyo ndugu mpendwa, nikutie moyo ndugu yangu mpendwa. Mungu anakuona, tatizo lako analiona, analijua. Na mengine Mungu anaruhusu lipite ili aweze kukufikisha sehemu sahihi. Sasa mimi ninakuaga na kuacha na wimbo wangu wa kubariki. Asante.
Ndiye fundi wa mbingu.